Mwanao mwambie kwamba Kudabashi Ngerenge alikuja ana shida na wewe.
Aha, Mubili.
Zinda.
Na msosoa Zinda. Na watu wengi uniita chizi, ila wewe umeniita mhubiri. Sasa jina lipi ni sahihi kwangu niitikie?
Hawa wanakuita chizi ni wajinga sana. Kuna mwandishi mmoja aliwahi kusema, "Don't judge a book by its cover."
Huyo ni Aristotle. Lakini pia alipiga sana vita watu waoga waoga, na ukisoma kitabu cha Journey of My Life ukurasa wa 227, there is nothing to fear than fear itself.
Hapo sasa nimekuelewa, lakini kuna jambo moja nahitaji unisaidie. Kama unampenda mtu, ni maneno gani mazuri unaweza ukamwambia ili aweze kukuelewa?
Amini amini nakwambia, wahenga hawakuwa machizi waliposema maneno huwa yavunje mfupa. Sasa ngoja nikufumbue macho wewe kipofu wa mapenzi. Nenda kasome kitabu cha Girl Sunday I Will Marry You, ukurasa wa 88 utakuta ukisema love does not exist but only the long desire created love. Akiwa na maana ya kwamba mapenzi hayapo, ila tamaa za muda mrefu ndizo zilizotengeneza mapenzi.
Hapo sasa nimekuelewa, ila nitakutafuta wakati ujao. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Mimi kila siku huwa nakwambia yule mwanamke ni katili. Kipindi una hela alienda sehemu kwenye hela. Saizi oh, niliondoka na nyumba yako.
Sapi mwanangu, kuwa makini. Yule ni mama yako. Hupaswi kumuongelea namna hiyo, na atabaki kuwa ni mama tu.
Sijakataa baba, ndiyo yule ni mama yangu, ila kumbuka hata ukatili aliyokufanyia, kumbuka hata kidogo.
Safi mke wangu, kama safi mke wangu. Kwa nini unataka kunifanyia hivi mke wangu?
Wewe kwanza naomba tuheshimiane. Si umenielewa? Sina cha kukaa hapa kujenga na wewe. Kwa maisha gani? Haya maisha ya umaskini. Kila siku haubadiliki. Kila siku wewe haubadiliki. Alafu unaambia tukae hapa tumlee mtoto. Namleaje mtoto?
Mke wangu, familia yetu tumeanzisha. Tuiendeleze pamoja mke wangu. Kama ni mali zinatafutwa tu mke wangu.
Kwani lazima uendeleze na mimi ya familia? Nimeshampata mwanaume ambaye hatanipa kila kitu kwenye maisha yangu.
Useme hivyo.
Tena vya thamani kuliko vitu vyako ulivyonizuia huko ndani.
Useme hivyo mke wangu, bado nakupenda mke wangu.
Tena naondoka, usije ukanifuata. Na usahau kabisa kama ulikuwa na mama Safi.
Mke wangu. Haya ni maisha tu mke wangu.
Mama, sisi niache. Mtoto, koma. Kana huyo baba yako akulisisha umaskini. Na hamna hata cha kugea huyo baba yako zaidi ya jina la ukoo.
Mama Safi.
Hebu niache.
Nakumbuka. Lakini yote kwa yote, yule mama yako inapaswa umheshimu kama unavyoniheshimu mimi.
Sawa.
Ameongea ukweli. Lakini umri wake na mambo haya hayaendani hata kidogo. Akikua atatambua kwamba haya ni maisha.
Zinda.
Msoso wa Zinda. Vipi, mbona unaonekana na mawazo sana?
Acha tu bro. Kila ninapomwazia babangu nazidi kumuonea huruma.
Kivipi?
Anavyoumizwa na wanawake.
Wanawake?
Ndio, hata mimi ninapokuwa mkubwa sitaoa.
Zinda.
Naam, Susu.
Kika.
Ndio.
Naomba dakika 5 tu na mazungumzo na wewe.
Sawa. Zungumza na kusikia maana nina haraka nataka ni.
Yuko mbele nakusubiria dakika. Kisha.
Haya, nakusikiliza.
Kika. Katika kijiji hiki wewe msichana mzuri sana. Nimetokea kukupenda sana. Na kukusimamisha hapa nilitaka tu nikuelekeze hisia zangu kutoka moyoni ili nikwambie wewe.
Kuulize swali.
Uliza ndio.
Unanipenda?
Ndio nakupenda.
Sasa kama unanipenda, toka hapo mbio. Na siku nyingine utakaponiona usiniongeleshe tena huo upuuzi wako.
Usiseme maneno kama haya. Umri wako ni bado mdogo sana. Hutakiwi kufikiria vitu vikubwa kama hivi. Mimi ninachokifikiria, achana kabisa na habari hizi. Haya aliyomkuta babako kwa sasa, naamini kama wewe kwa umri wako wewe, naamini baadaye wewe hawezi kukukuta haya.
Sawa.
Ila mimi naomba nikuagize.
Wapi?
Kuna binti mmoja una ukaribu naye sana. Mimi naomba nikuagize. Anaitwa Dorian.
Ndio namfahamu.
Sasa naomba nenda kamwambie mimi nina shida naye.
Shida gani? Kwani mimi sipasi kujua?
Umri wako ni bado mdogo sana. Naamini haya halikuwa yapaswa wewe kujua.
Ole wako, ole wako. Yule ni rafiki yangu. Ukimbutua na mimi nakubutua.
Lakini
Hiyo ndio itanifanya nikufikirie.
Zinda.
Zinda.
Na msasa Zinda. Enyi mabinti wa kizazi cha www.com. Mume bora atoke kwa bwana, bali mume bora anatengenezwa na mwanamke mwenyewe. Mabinti wengi wa kizazi cha www.com mnapenda mwanaume mwenye funguo tatu, yani ya gari nzuri, nyumba nzuri na ofisi nzuri. Message send. Message send. Amini amini nawaambia, mkataa pema pabaya panamuita. Mwandishi wa kitabu cha Language of Love ndugu Louis Maximilian alieleza wazi wazi na nukuu, love is powerful but also love is weakness.
Sapi.
Naam.
Hii ni awamu ya pili sasa. Kila napofika na kukuta mwenyewe. Wazazi wako wako wapi?
Wana mambo mengi.
Wana mambo mengi. Unawezaje kuishi mwenyewe hapa ndani?
Naishi tu. Doria huyo anakuja. Jiandae kumwambia yale maneno niliyoniambia.
Mbona huko niambia kama Doria atakuwepo?
Safi.
Naam.
Ah, kumbe upo.
Ndio. Zinda.
Naam, sasa Zinda.
Zinda.
Naam, sasa Zinda.
Gumbwa alikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Naitwa Gumbwa kama alivyokutambulisha Safi, na nilikuwa na mazungumzo na wewe. Karibu kwenye kiti kama utojali.
Hapana, tunaweza tu tukazungumza hapa.
Sawa. Ila shida yangu ni kwamba nahitaji niwe na wewe. Natamani uwe mke wangu.
Na hali yangu hii, mimi ni kipofu, sioni. Nawezaje kupenda au kupendwa?
Najua kama wewe ni mlemavu wa macho, ila hiyo hali isikutishe. Mimi nimeridhika nayo, na ndio maana leo hii nipo hapo kwa niaba ya kuhitaji kuwa na wewe. Doria, nakupenda.
Una umri gani?
Na miaka 32.
Umeoa?
Bado sijaoa.
Una mtoto?
Hapana, bado sina mtoto.
Sawa. Naweza nikakushika?
Ruksa.
Ah. Sawa.
Doria, umenilizia? Doria, nakuomba mama, tafadhali naomba unikubalie. Nakupenda mama.
Sawa.
Nashukuru mama kama utakuwa umenilizia. Ila naomba nikukumbatie.
Hapana. Naogopa watu wataniona nitaenda kusema kwa bibi. Kwani alinikataza kabisa kuwa na mahusiano.
Naomba niamini mimi, kwa sababu mimi natambua kwamba haya mazingira yako safi kabisa. Naomba nikukumbatie.
Sawa.
Ndio tatizo.
Umefanya nini ungefanya?
Oa. Hapo
Mabalaa tena hayo. Agano linarudi tena upya. Kijiji kitaingia tena kwenye matatizo kama zamani. Mungu wangu. Vijana wenye njaa ya mapenzi wameshindwa kujizuia hata kidogo. Wamejikuta bila kujua wanavunja agano. Mpaka sasa tunavyoongea Doli sio bikra tena.
Darling. Uko wapi? Uko wapi Darling? Tamwambia nini chifu Darling, uko wapi?
Zimefika siku za majonzi na kulalamika, kiapo cha agano tayari kishavunjika, hakuna kiongozi mkono wa kutushika. Agano. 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 Agano.
Kwa hili mlilolifanya, mmejichimbia kaburi wenyewe.
Kiapo cha